Mtazamaji wa Jibu News TV, tayari tupo katika eneo la Miyuji, ni hapa jijini Dodoma, mahali ambapo kipo chuo cha Biblia cha kanisa la TAG kinachojulikana kama CBC kwa maana ya Central Bible College. Kumbuka kesho kuna kongamano la idara ya uinjilisti ya kanisa la TAG, na tayari watu wameanza kufika mahali hapa kwa ajili ya kongamano hilo ambalo linataraji kufanyika kwa muda wa siku 3, na kesho litazinduliwa rasmi na askofu mkuu wa kanisa hili Daktari Barnabas Mtokambali. Kumbuka sisi tayari tumewasili mahali hapa kwa ajili ya kukujuza yale ambayo yatajiri katika mkutano mkuu huo wa idara, na mimi ninayekuletea matukio haya naitwa Azizi Mlangwa, na kusitu endelea kufuatilia channel yako pendwa ya Jibu News TV ili uweze kupata matukio mbalimbali yakiwepo haya yanayojiri kutoka hapa chuoni CBC. Kumbuka tu mkutano huu una kauli mbiu inayosema moto wa injili uwake daima usizimike. Na neno kuu ni sitaionea haya injili, andiko ambalo linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Na tayari tumefanya mahojiano na baadhi ya wajumbe wakielezea matarajio yao kuelekea mkutano huu ambao utaanza kesho. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine utawasikiliza wajumbe wa mkutano huu wakielezea adhima yao kuelekea mkutano huu.
Kwa majina yangu ninaitwa Charles Amos Mhera, ni moja ya wahudumu ambao tunafanya kazi ya kupokea wageni na kusajili kwenye mifumo yetu ambayo tunaifanya hapa. Huduma yetu ambayo tunaifanya ni kusajili wageni kwa maana ya wainjilisti kuanzia wakurugenzi wa jimbo, section, mahali pamoja na wainjilisti wa kitaifa. Na tumeanza huduma hii kuifanya siku ile ya jana ambako tumeanza kupokea wakurugenzi wa majimbo na tumewasaini, na leo walikuwa na kikao, wameanza vikao, lakini kwa neema ya Mungu pia siku ya leo tukaanza kupokea wajumbe kutoka maeneo tofauti tofauti na maeneo mbalimbali ya nchi yetu hii, na tunaona mwitikio wa wajumbe ni mzuri sana na hakuna mfumo wote kwamba labda igome au isumbue, hapana. Tunachomshukuru Mungu, kila kitu kinaenda vizuri sana na mwitikio wa watu ni mzuri, watu wanafurahia huduma ambazo zinaendelea mahali hapa, na bado ukiangalia kwenye maeneo yetu haya bado tunazidi kuona watu wanazidi kuwasili, na tunaamini kufikia usiku zaidi idadi itaongezeka zaidi. Na tunachomshukuru Mungu pia kingine, mahudhurio yanaenda vizuri sana, ni kitu ambacho tunamshukuru Mungu, na tunazidi kuwapokea wajumbe ambao wanazidi kuja na tunafanya huduma ambao ni nzuri sana. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu ambaye unatufuatilia, tunakukaribisha sana pia kutufuatilia kwenye online, kwenye mitandao yetu hii ili uweze kujumuika pamoja. Mungu akubariki sana. Asante.
Kwa majina naitwa ndugu Geoffrey Msungu, ni mwinjilisti wa sinema kutoka jimbo la Iringa Kaskazini, chini ya Askofu Jonas Mkane. Mimi ni mwinjilisti ambaye natumia sinema, lakini nikifanya pia huduma ya umisheni kwenda vijijini na mikoa mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kufanya mizunguko mingi sana katika mwaka huu toka nimeanza mwezi wa 6, hili kongamano kwangu ni fursa kubwa ili kuendelea kujaza mahali ambapo nilikuwa nikifanya huduma, lakini sasa nimekuja kulishwa mahali hapa. Kwa hiyo nina matarajio makubwa sana baada ya mafundisho na maelekezo mazuri sana katika kongamano lililopita mwaka uliopita. Kwa hiyo sasa natarajia kupata nguvu nyingine mpya zaidi ili mwaka ujao nifanye zaidi ya nilivyofanya mwaka huu. Na naweza kusema kwamba wale ambao wamekusudia au wameshindwa kufika kwenye kongamano hili wanaweza wakawa wamekosa kitu kikubwa, kwa sababu binafsi ni toka nimeokoka Na nimeanza kufanya hii huduma ya uinjilisti, ni mtu ambaye nina shauku sana, kila wakati napenda kujifunza. Pamoja na kwamba mizunguko mingi katika huduma yangu nimetumia gharama nyingi sana kubwa katika huduma ya mikutano zaidi ya 10, lakini bado kwangu ni muhimu sana hili kongamano, kwa sababu nisipopokea mambo mengine sitajua kinachoendelea. Kwa hiyo na washauri wale ambao wanaweza wasichukulie umuhimu au kuchukulia uzito wa jambo hili, kuna mambo mengi sana makubwa wanayakosa kiasi ambacho wanaweza wakawa wanapishana na mpango wa kanisa hili au mpango wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwa hiyo binafsi natamani kuwashauri hivyo kwamba hata kama wengine bado hawajafika wanatarajia kuahirisha, natamani wangejitia nguvu kwa namna yote waweze kufika mahali hapa ili tupokee kwa pamoja, tuwe na hatua nguvu na nguvu kubwa kama matarajio ya baba yetu Askofu Mkuu.
Mimi naitwa Esther Anderson Mwezagi. Nimetokea Dar es Salaam katika jimbo la Mashariki Kati Kusini na katika section ya Kitunda. Mimi ni mwinjilisti wa taifa na mimi katika section yangu ni mkurugenzi wa section ya Kitunda. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kongamano hili, kwa sababu najua ya kwamba kongamano hili linatuwezesha hata pale ambapo tulikuwa tunaona magumu na mazito, lakini ukija kwenye kongamano unatiwa moyo, unasonga mbele. Kwa sababu hiyo namshukuru Mungu sana kwa kunileta katika kongamano hili. Pia mimi ni mchungaji wa kanisa la Monagati Christian Center, msaidizi. Alafu ni mchungaji wa kanisa la Joyland huko huko Dar es Salaam kwenye section ya Kitunda. Kwa hiyo tumefika hapa, wametukaribisha vizuri sana, na walioko barabarani, njiani, sehemu zote walioko Tanzania nzima, tunawaomba mje kwenye kongamano hili. Tunajuaga ya kwamba makongamano ya uinjilisti ni fire, ni makongamano ambayo yanakutoa sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kongamano la mwaka huu. Najua wote watakaokuja kwenye kongamano hili hawatarudi bure, bali Mungu atazidi kuwainua. Tunashukuru viongozi wetu kwa kupanga, askofu pamoja na kamati nzima ya taifa kwa ajili ya kongamano hili. Asante sana. Mungu awabariki.
Kwa majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Samuel Jonas Mwibara, ninatokea Dodoma, niko hapa Dodoma, lakini pia mimi ndiye mkurugenzi wa uinjilisti sehemu ya chuo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wainjilisti wenzangu Tanzania nzima kwa ajili ya kushiriki mkutano wetu huu unaoanza kesho, na natumai kwenye mkutano huu tutakutana na nguvu za Mungu. Kwa hiyo nikutie moyo mwinjilisti ambaye unatamani kufika hapa Dodoma kwa ajili ya kongamano kubwa sana la uinjilisti kwa mwaka huu wa 2023. Kwa hiyo karibu sana, tupo na matarajio yetu ni kukutana na nguvu za Mungu. Mungu atuhudumie, wagonjwa wapate kupona, viziwi wapate kusikia. Tunamwamini Mungu, kongamano litakuwa zuri zuri sana na tutapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni sana Dodoma CBC kwa ajili ya mkutano mkuu wa wainjilisti mwaka 2023. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Ni mwinjilisti Kundaeli Daniel Mate, mwinjilisti kutoka Dar es Salaam katika jimbo la Mashariki Kati Kaskazini. Niko hapa Dodoma kwa ajili ya kuhudhuria kongamano kubwa la uinjilisti ambalo hili ni special kwa ajili ya kutunua sisi watumishi wa Mungu ambao tumeitwa kwa wakati huu na kizazi hiki ili tuweze Mhubiri Kristo ambaye ndiye ambaye suluhisho la ulimwengu huu ambao sasa hivi umeharibika. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tumewasili leo na kesho ndio ambapo tunategemea, au jioni ya leo. Maana ratiba haijatoka, lakini naamini kwamba jioni utafungua na kesho kongamano rasmi itakuwa linaanza. Ninaamini kabisa kwamba hili kongamano kwangu mimi naliona kwamba ni la faida sana, kwa sababu linaninoa kwa ajili ya kazi kubwa ya Injili ya Kristo. Na naamini kabisa kwamba ni fursa ya kipekee ambayo Mungu amenipatia tena mwaka huu 2023 kuhudhuria hili kongamano. Hii sio mara yangu ya kwanza kuhudhuria hili kongamano. Ndugu mtazamaji, nimehudhuria mara nyingi na nimeona faida ya haya makongamano, kwa sababu nimekuta na mafundisho mbalimbali mengi sana ambayo yamenisaidia kuniinua kiroho, lakini pia kuniinua kihuduma, na nimeona kila mwaka nikiinuliwa zaidi kwenda viwango vingine vya kihuduma katika huduma hii ya uinjilisti au huduma hii ya kumhubiri Kristo. Kwa hiyo napenda niwaalike sana na niwaombe wainjilisti wenzangu ambao bado hamjafika au hamjapanga kuhudhuria, kama huko maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania, naomba nikualike jioni ya leo, hebu panga kutokukosa kongamano hili, kwa sababu naamini kabisa viongozi wetu wakuu wa idara hii ya uinjilisti taifa wameandaa vipindi vizuri sana na maalum kwa ajili ya kutuchonga na kututengeneza na kutuandaa kwa ajili ya kumwandalia Kristo bibi harusi na kumwandalia Kristo watu ambao watarisi uzima ule wa milele. Karibu sana mwinjilisti ambaye bado hujafika, karibu, naona moto umeanza kuwaka. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.